Sasa bwana kaka, kuna nimekuita hapa, kuna jambo nimelifikiria kubwa sana, lakini unaweza ukaliona dogo kutokana na ukiwa una matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua nimekaa nimefikiria kitu kimoja.
Ndio.
Sisi tushakuwa na maisha ya mjini jinsi yalivyo, ukiwa na shida ukaanza kutunza ulichonacho wewe unakuwa chizi taila. Sasa mimi nimefikiria nikaona ili pagalo ili tuliuze.
Pagalo. Yaani pagalo na maana gani? Yani pagalo yani nyumba yani hebu niweke kidogo wazi yani.
Sasa pagalo si nyumba?
Yaani bwana mdogo hapo ndo nakuelewa sasa. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba yani wewe umekaa hapa yani na maana unanishauri tuuze nyumba, si ndo maana yake?
Eh.
Unajua kuna kitu kimoja bwana mdogo ulichokisahau. Usijione wewe bwana mdogo sasa hivi unavaa suti hiyo ukajiona wewe umekuwa mheshimiwa, umenielewa? Hizo suti hata makonda wale wa daladala wanakusanya hela mia mia nao wanavaa suti. Umeelewa? Wewe uuze nyumba hii wewe kama nani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja kaka.
Eh.
Mjini ukimwona mtu anamiliki nyumba ujue mshamba huyo. Ukinunua gari wewe ni mshamba. Unatakiwa upande daladala usikie harufu ya vikwapa vya watu ili ujue perfume mpya zinatoka kila siku.
Wewe ufu ya kikwapa usikiwe kama nani wewe?
Eh?
Wewe unajua makwapa mengine au unajitoa akili wewe kwapa lazimu unavumilia kwenye daladala wewe. Wewe mweu nini wewe? Ngoja nikwambie jambo moja bwana mdogo. Sasa hivi hizo bleaches kufanya ukajisahau ukaona kama mvi, wewe bado mdogo sana. Hii nyumba iuze. Haya, kwa mfano unauza nyumba, familia inaenda kukaa wapi? Familia yako wewe ukipata baadaye unaenda kukaa wapi wewe au kamwe? Eh? Wewe unanimudu sasa hivi, si ndo maana yake? Ah, nakuuliza wewe unajifanya unanimudu? Nitakukanyaga makofi ujue. Sudi, Sudi, Sudi jiangalie sana mwanangu, umenielewa?
Eh. Subutu. Yaani hapo uwezi.
Oya, mi ngoja nikwambie bwana mdogo.
Ah, ngoja mwanangu.
Umeelewa?
Eh.
Usinifanye mimi downtown kitambo ujue utaniambia nini ujue. Umenielewa?
Eh.
Wewe downtown mimi kitambo mwanangu, angalia mwanangu, mimi mwenyewe nunda ujue.
Sasa mpaka watu wasikie na wewe kama unataka.
Ah, so wewe bwana mdogo unaita oya ile oh, yo, papa, unakaa. Angalia, tafakari kwa kina.
Eh.
Wewe boya ni kichogo kama mkunjo wa ugoro. Yaani mimi nazungumza. Oya, mimi nimekumind ujue. Mimi jeshi la mtu mmoja kama ujue, mimi sikupigi na fimbo, mimi nakukanyaga makofi. Au nikupige vibao vyangu vya mwendo kasi vile. Ambo again. Boya yani kama nawashwa hivi. Yaani kama ni ukamba. Karibu.
Nimechoka.
Samahani jamani, naona kama nimewachelewesha kidogo. Habari zenu?
Nzuri.
Wazima lakini eh?
Wazima. Wazima tu kakaangu.
Naona mpo. Karibuni sana, sijui niwasaidie nini.
Ah, kakaangu.
Naam.
Samahani, tulikuwa na shida na chumba cha kupanga yani. Yes.
Jamani, dunia bwana, wazazi wakwambia kuwa uyaone so uyaone magorofa. Dunia. Mimi bwana naitwa Sabufa. Yaani mimi ndo mwenye mjengo hapa sana. Umenielewa? Kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Ya, tulikuwa tunahitaji chumba kimoja kama tunaweza kupata.
Mabarafu na askrimu zote zinapatikana hapa. Yaani ni nini? Eti askrimu ndo. Yaani unanivuruga yani. Yaani kwa kifupi chumba kipo kama nilivyowaambia hapo awali, mimi ndo mwenye mjengo bwana na wewe.
Sawa.
Ndio. Tumeishia kwenye nepi eh. Nepi sasa ndo pampas yani We bwana yani nyumba eh. Ndio bwana. Samahani kidogo yani. Samahani. Ah, kisamvu bwana, kisamvu. Unajua ndani humo kidogo kuna vibustani bustani na nini, kwa hiyo sasa karibuni, yani vyumba vipo, yani vyumba vipo, umenielewa? Si chumba kimoja mnasema. Basi karibuni, ni mambo ya kuelewana. Kwa hiyo piteni ndani alafu tuweze kuelewana. Karibuni ndani basi, ni kitendo cha kuelewana. Ni kitendo cha kuelewana, lakini chumba kipo shamani.
Jamani subirini kidogo. Karibuni jamani. Karibuni. Sasa hebu njoo mkague hiki hapa kwanza. Njoo mkague hiki kwanza. Umeelewa? Yaani mimi nataka nyie mlizike. Umeelewa? Yaani njoo. Ingia hichi kwanza mkague, pita hapa. Pita hapa mkague. Yaani unaweza ukaona tamani maharage alafu ukaunumwa vidonda vya tumbo. Acha watu na maisha yao mjini. Kagueni huko, kagueni, wala msiwe na wasiwasi wala nini. Umepaona? Bwana usinikune. Subiri kwa usinivute mimi. Samahani kidogo eh. Kidogo. Of course kidogo. Mbona tunavutana vutana utasema mimi mbuzi nimegoma kula majani.
Sasa yani mimi nikajua labda unaleta watu waje kununua nyumba. Kumbe unaleta wapangaji. Ah, kaka wewe kweli punguani.
Ha?
Sasa nitakusaidia nini wewe?
Ha? Yaani mimi kuleta wapangaji kuna shida gani? Kwani wale wana matatizo gani wale?
Wewe malazi yao yaoni? Wanawake wana rangi huku na huku, kucha zote kama wadudu kama takuku.
Ha?
Bado huoni matatizo, una akili kweli wewe?
Ngoja nikwambie wale wadada mimi nimewapokea getini, nimewakagua kila kitu sana. Hawana bomu hapo, hawana bastola. Wewe wana matatizo gani wale?
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama hawajaondoka wao, hapa utaondoka wewe kwenye nyumba.
Yaani? Yaani mimi niondoke, wewe unanikosea adabu mie? Yaani wale kuita wapangaji, wewe ngoja nikwambie wale wapo, wadada hawana kasoro yoyote, watoto wana maumbile mazuri, umenielewa? Wewe una roho ya choyo.
Wewe si maumbile una?
Wewe unasemaje?
Eh?
Mimi sina maumbile.
Ah, unayo.
Alafu wewe bahati yako mama yako mbali ujue.
Wewe unayo bwana, unayo maumbile bwana.
Mimi na mdogo wangu, mimi umeniita hapa, nimekuheshimu sana. Lakini naona kama unataka kunipanda kichwani ujue.
Maumbile unayo.
Jiangalie sana ujue.
Sawa.
Umenielewa?
Wale wasipoondoka, mimi Igoma litaenda mpaka ngazi za juu. Kwa shangazi nitaongea vitu vyote tofauti tofauti ambavyo vijui.
Ha?
Cha msingi jisalimishe, sema bwana mdogo wangu, hapa tutafute wateja, sio wapangaji kwenye.
Yaani wewe unaenda ngazi za juu? Mimi maana kibao kitega uchumi nimepasha pandisha ngazi.
Ngazi za juu na naenda kwa shangazi. Yaani ngazi za juu kwa shangazi.
Sasa wewe nenda kwa shangazi, mimi nenda kulia kwenye makaburi ya wazazi.
Ole wako ukalelesha kaburi. Wewe wewe.
Mimi ugomvi wangu mawe mwanangu na kuheshimu. Kuwa na adabu mwanangu wewe. Samahani kidogo kwa kuwaacha, umeelewa? Huyu kijana ni mdogo wangu, umeelewa? Kwa hiyo huyu alipataga matatizo, aliungua nywele, umeelewa? Kwa hiyo kuna time unaona? Unamwona? Ndio huyo, ndio maana nikasema ana matatizo. Kwa hiyo akitokea tatizo hilo kidogo ana mawingi, mama alinielekezaga mali mama, nampuliza sikio. Kwa hiyo nimempuliza sikio, nimempuliza sikio. Umeelewa sijui? Ukimpuliza sikio sana kidevu unaona kinadondoka, lakini unamweka sawa ndo anaondokaga hivi. Karibuni jamani. Kwanza mmeonaje? Mmepapenda hapo?
Ya, si tumepapenda. Mazingira mazuri.
Hata mimi nimepapenda sana.
Ya.
Alafu wewe dada wewe.
Yes. Utaratibu wa kulipia inakuwaje?
Utaratibu?
Wa kulipa kodi.
Wa kulipia hapa kodi. Mimi mwenyewe huwaga napanga taratibu zangu sana. Umenielewa? Mfano, unajua mara nyingi napenda kuongea sana Kiingereza. Lakini mtu akinipigisha kelele Kiingereza na kisahau mara nyingi. Kwa hiyo ndio namna gani? Kwa hiyo tupange. Mimi kwa haraka haraka mimi nakuaga natumia 30,000 kwa kodi. Kodi. Maana maneno ya Kiingereza magumu kidogo. Kodi mara nyingi 30,000 mpaka miezi minne wa nachukua sana.
Unaonekana unachekesha eh?
Yaani mie kanifundisha mama kwa wapenda wavulana. Si ndio?
Kwa hiyo unajua kuongea Kiingereza?
Sana wakati mwingine naongea.
Na sisi tunajua kuongea Kifaransa tiva.
Oho, kana kanyaga sasa. Tiva tumesema tiva. Tiva ndo miezi minne sasa au ndo kodi hapo ndio sijaelewa hapo.
Okay.
Naam.
Hamna discount kidogo?
Yaani discount huyu bwana mdogo ndo haraka zake za bure tu, kwa sababu hapa kuna mbilimbi pale mnazi. Ila discount tulipandaga pale, ila dogo mtukutu nani aliungoa huo discount hiyo. Una matunda matamu wewe. Chungwa likasubiri yani.
Tunaomba tukutete kidogo, tutakurudia.
Hebu rudia hiyo kauli yako kidogo.
Unakuja.
Huyu dada huyu bwana huyu. Ni huyu dada bodi lake tu yani. Mimi sikanipenda lakini msamu wa kwanza mfupi ndio mimi leo. Wananipita sijui yake Mungu. Nielewa nini tu. Huyu kama nikiendelea kukaa hapa watajikuta wanakaa bure. Ngoja na mimi kidogo niende around kidogo.
Mona. Yaani hapa nimepatokea kupaelewa. Nimepaelewa sana.
Yaani mimi mwenyewe binafsi dada nimepaelewa sana. Mazingira yake yako yani yatatufaa.
Kitu kinachonifurahisha mimi hapa nivyo tumekuja tu mara moja na nimeshaona tuna wateja, yani hawa wateja hawa. Wewe unaonaje?
Sasa mimi si nikwambia dada. Yaani sehemu kama hizi, yani wanaume kama hao hawakosekani. Umeelewa? Sasa ndo wakati wetu sasa wa kufanya yale mambo yetu ili yanyooke.
Melissa sijawahi kufeli. Sasa hapa mi naona nimchukue yule mableach, anaonekana ni mtu ana hela. Kuna watu wanaweka bleach wale, wanaficha vitu wale.
Haina shida. Mimi hata yule mfupi niachie.
Anaongea sana, tatizo ana hela.
We bwana itajulikana. Umeelewa? Kwanza simuona kidogo yuko. Alafu nimeona mazingira yale pale kuna vitu fulani kaweka. Kwa hiyo yule atakuwa na hela.
Sasa hapa ni kuishi kwa mpango.
Itajulikana
Tanyela, mpango wetu ni nini? Si tunapanga hapa na nimeshaona hela ya kodi. Tusipeleke sijui miezi minne, tuwape kwanza miwili. Hiyo mengine watatumikia wenyewe.
ni kuongea nao tu, haina shida. Wewe si unajuaga kabisa mimi sina kazi mbovu.
Wasichana wadogo lakini hebu shuka. Hivi nikuulize kitu kimoja. Nyinyi mnajitambua kweli? Katika akili zenu mnavyoona mnajitambua? Alafu nikwambie kitu kingine. Hapa ndani mwenye mamlaka sio kaka peke yake. Mimi pia ni mhusika. Kwa hiyo nikisema no, ujue ni no, ni nongwa. Na nongwa tutakazozianzisha hapa mtajuta nyinyi. Yaani wasichana wa ajabu ajabu. Mwangalie kama mdudu.
Samani. Hivi hamna duka la samaki?
Hapo hapo.
Kwa nimetamani samaki.
Ah.
Umependeza. Wewe ni mzuri. Mzuri sana. Umependeza. Tunaweza tukatoka leo.
Tunatoka, tunatoka. Tunatoka.
Mimi nataka tuende sehemu hata tukaogelee.
Alafu mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua katika wanawake ambao washai kupanga kwenye nyumba hii, wewe una akili sana.
Kwa huru.
Haya.
Kwa huru. Ongea.
Tukaoge. Tuogelee.
Nipo tayari. Yaani ukiniambia chochote mimi nafanya.
We.
Wewe mzuri. Ongea.
Basi wewe nini unataka kutoka?
We dada vipi? Nauli yangu vipi?
Ha, we vipi? Mi bado na mambo mengi kichwani. Nitakucheki baadaye, sina namba yako.
Tulielewana hivyo?
Nitakuja kukupa, mimi ndio kwanza nimehamia hapa. Eh? Utakuja kuchukua hela yako jamani.
Unazingua.
Nyie barabara ya mtaa vipi? Mtengeneza connection na watu kama sisi.
Ah, dada wengine
Nakuja kukupa hela.
yayushi sana.
Ah. Utafuta taji.